Wakati huo huo, Naibu Rais William Ruto amemtaka kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais kutokana na malalamiko yake kuhusiana na usajili wa wapigakura. Ruto aliyasema hayo alipozuru kaunti ya Nakuru kuuza sera zake. Maria Nyambura anatueleza zaidi.
Kijoto cha kisiasa kimeendelea kushuhudiwa siku 31 kabla ya uchaguzi mkuu. Hii leo, Naibu Rais William Ruto akimsuta mpinzani wake kuhusu lalama za sajili ya wapigakura iliyochapishwa.
Si mumesikia hata saa hizi ameanza kupinga matokeo ya uchaguzi? Si mumesikia jana anasema anataka kuboycott uchaguzi? Aliboycott uchaguzi 2017, tulichaguana hatukuchaguana? Hakuna mtu amekulazimisha usimame. Hata ukijiondoa uchaguzi itaendelea mbele na Wakenya wataamua.
Mtachagua sisi kwa sababu ya sera zetu, sera za uchumi, sera za kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, lakini sio vitisho ya kusema oh Chebukati, oh sijui Wetangula.
Tofauti za kisiasa zimeendelea kushuhudiwa kuhusiana na iwapo sajili iliyochapishwa itatumika au ni ile ya kidijitali.
Si mnajua ile chama yetu ya Jubilee? Si mnajua iliolewa na ODM? Ndio hiyo saa hii wamesema hawataki uchaguzi. Tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena.
Kando na haya, siasa za kubadilisha uchumi kupitia mfumo wa bottom up zikisheheni kwenye mikutano hii.
Tuwaletee watu maji hapa, sawa sawa, pamoja na barabara na pesa ya Hustlers Fund, ili watu wangu wa biashara kama wa bodaboda.
Wakenya wamegundua ile amani walikuwa wanatafuta ni amani. Wakiongeza bei ya unga wasipigiwe kelele.
Mtakubali kura zote tuweke kwa UDA.
Naibu Rais William Ruto ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Nakuru chini ya wiki mbili, akiwataka wakazi wa kaunti hii kumpigia kura ifikiapo tarehe 9 Agosti. Kutoka hapa, naibu rais anaelekea katika eneo la Turkana kuwarai wakazi hao kumchagua ifikiapo Agosti 9. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Mbaruk, kaunti ya Nakuru.